Bwana Yesu atukuzwe. Nashukuru Bwana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya mtumishi wake Nabii Eliya, baada ya kulaani mvua na akaenda akakaa katika kisima cha Kerithi. Bwana atukuzwe sana. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 na pale mstari wa 8, Biblia inasema kwamba alipokaa katika kisima cha Kerithi, baada ya kisima kukauka, akaondoka. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Bwana akamwambia ondoka. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta uliye mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Bwana apewe sifa. Wewe mtu wa Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe umemwamini Mungu, wewe unakopa, wewe una shida, unaambia watu nisaidie 1000, nisaidie 2000. Eliya alilaani mvua na akasimamisha mvua. Kiangazi ikampata kama vile imepata wengine. Na mahali Mungu alimuelekeza hakuashiria utakatifu, alisimama na utakatifu, akasimama na kweli, akamngojea Bwana, akamtazamia Mungu wa mbinguni. Naye Bwana baada ya kizima cha Kerithi kukauka, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamnenea kwa neno lake, akamwambia ondoka uingie Sidoni na kijiji na mji wa Sidoni. Na wakati afika mahali pale, yupo mama ambaye ni mjane, nimemwandaa ili akulishe wewe. Haleluya, Bwana atukuzwe sana. Wewe ukiwa mwenye haki, Mungu wa mbinguni atakuwa akijionea kukula kwako, kunywa kwako. Mungu ataandaa watu ambao waonekani, watu ambao wamedharaulika, watu ambao, angalia, kunguru ni mnyama, ni ndege ambaye amedharaulika, apendwi. Haleluya, si mwaminifu kwa kubeba nyama. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini alienda mahali akachukua, akabeba kwa uaminifu, akamletea mtumishi wake. Haleluya. Yaani na wewe unasema Yesu ni Bwana, wacha njia zako mbaya, jitakaze na Jehova Mungu atakusikia, na Jehova Mungu atakuhurumia, na Jehova Mungu ataokoa moyo wako, nafsi yako. Bwana yuko tayari kuokoa nafsi na moyo ya huyo mtu ambaye atajitoa na kusema mimi nitamfuata Mungu wa mbinguni, nitamfuata Mungu wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba wakati Eliya alifika mji wa Sidoni, basi Eliya akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni, akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie mjini nijipikie mwenyewe na mwanangu, tule tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujitengenezee na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Bwana atukuzwe. Mtu wa Mungu atafanya wengine maisha yao ikanawiri. Ana uwezo ya kufanya maisha ya wengine iwe na baraka. Eliya ameingia kwa mwanamke mjane kwa sababu ametumwa na neno la Mungu na amesimama kwa utakatifu. Wako na unga ya siku moja, ya dakika moja, wangepika wakule. Huko kwingine wangepotea tu, wangeangamia tu, hawakuwa na tumaini. Naongea na huyo mtu ambaye ana tumaini. Mungu akutumanie. In Jesus name, shalom.